Ramovic, sawa, Sadi Ramovic hajawahi hata kufundisha, sawa, ligi kuu ambazo ni mfululizo, tuseme hata akachukua kikombe, lakini huyu kocha yani muda mwingine anajiuliza Yanga walifikiria kitu gani kumtaka ukocha, kwa sababu kocha ambaye mara kwanza Yanga walianza kuzungumza naye, kwa swali langu lilikuwa ni kwa namna gani Yanga wanaelekea katika mchezo ambao wanaenda kucheza kimataifa, wanaenda kucheza na Al Hilal ya Sudani, lakini wakati huo Yanga imetoka kupoteza michezo miwili mtawalia dhidi ya Azam na Tabora United. Wakati huo wamemtimua kocha, wakati huo anaingia kocha mpya, na kocha mpya anaenda moja kwa moja anaenda kuingia kwenye mchezo wa kimataifa kwenye hatua ya makundi. Mimi nikauliza kwamba kwa nini Simba wao wameomba bodi ya ligi kuwepo na mchezo tarehe 22, lakini Yanga hawajaomba kuwepo na mchezo tarehe 22 au 21, pengine wangeomba muda huo. Ally Kamwe amesema kwamba kuhusiana na wachezaji wengine wako kwenye timu za taifa watachelewa kurudi kwa maana hawajaomba. Lakini kulikuwa na hoja kubwa sana ya kujibu, kwa sababu unapoingiza kocha mpya unategemea kuona yule kocha anapoelekea kwenye mchezo mgumu anaanza kuwajua wachezaji. Sasa kocha huyu ataenda kuwajua wachezaji watakapoenda kucheza na timu pinzani.
Pinzani tena kwenye klabu bingwa.
Na tena namzungumzia Ibenge ambaye kaingia mara nyingi fainali ya ligi ya mabingwa. Unazungumzia Al Hilal yenyewe ambao wenyewe zaidi ya mara 4 wameingia kwenye fainali. Unaenda kukutana na timu hiyo ambayo unampeleka kocha mpya ambaye kwanza hajui hata majina ya wachezaji, hajui hata wanachezaji.
Una uhakika gani kama mwalimu mpya wa Yanga afahamu majina ya wachezaji?
Hata kama atakuwa anafahamu ni wakati uko Afrika Kusini, sawa, lakini kukaa hapa
Lakini aliwashuhudia Toyota Cup, aliwashuhudia.
inawezekana, lakini haiwezi kumsaidia kwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo kwa sababu bado falsafa yake iingie. Na kibaya sana ambacho kwa upande wa Yanga ni kwamba Gamondi alikuja na msaidizi wake Musa Ndoa alikuja pale kama msaidizi wake. Kwa hata kuondoka Yanga amesitisha mikataba ya watu wote wawili. Maana yake Yanga haina msingi mpaka dakika hii ya mtu ambaye akikaa kwenye benchi la fundi anajua huyu anacheza namba ngapi. Unaweza ukashangaa azikie akaambiwa cheza beki. Hamjui.
German Machine anaitwa huyu.
German Machine, mimi nadhani hilo jina ni mapema sana kulitamka. Tusianze kusifia sifia watu wakati bado hawajafanya shughuli yote ya maana. Unajua ni kosa kubwa kumsifia mtu wakati hajakupa kitu cha kwanza kumsifia. Kwa sababu gani? Huko Afrika Kusini ametoka huko, ametoka na stress. Unajua watu wasipindishe pitishe maneno. Kuna watu wameuliza pale kwa Ally Kamwe, kocha ametoka huko hana chochote ambacho cha kujivunia, mnamchukua Yanga kwa nini? Ally Kamwe anasema kwamba kwani yule kafukuzwa au kajiuzuru? Yaani kujiuzuru na kufukuzwa kuna tofauti gani? Yeye kajipima ameona hatoshi. Alafu nyie mnaenda kumchukua kwamba hatoshi. Anataka atoshe kitu gani? Yaani ni kitu ambacho kwanza kumpa Jerumani mashine kwa kitu gani alichokifanya. Wasubiri kwanza afanye hata mechi kadhaa, awaprove watu wrong kwamba tulikuwa nasema ni kocha ambaye hana lolote, kafanya hili, kafanya hili, kafanya hili. Unaweza ukamuita na ukampa heshima yoyote ambayo unataka kumpa. Lakini kwa ujumla mimi naweza kusema Kalunduka, moja kati ya vitu ambavyo Yanga watakuja kuvijutia. Sawa? Hatuviombei wajutie. Inaweza katokea kocha akafanya vizuri, sio mbaya. Lakini unajua ni sawa na unapita kwenye mto ambao una mamba, sawa eh? Na unataka kupita pale pale. Kwa sababu ukiangalia huyu kocha huko alikotokea, sawa, kwanza ni mechi ya tuseme timu ya kwanza kuifundisha kama kocha mkuu. TS Galaxy ndo timu ya kwanza kuifundisha kama kocha mkuu, si ndio? Anatoka pale anakuja Yanga. Uzoefu kama kocha anao. Kwenye ligi tu, ukianza kwenye ligi tu kusimamia kwenye ligi ni kapasuka vya kutosha.
Pasuka vya kutosha.
Sasa kupasuka kwake katika michezo 6 ambayo amecheza ya msimu huu DStv ligi kwa maana ya inayoendelea pale Afrika Kusini, michezo 6 kafungwa michezo 4, ka draw michezo 2. Hebu hapo kuna kocha?
Mimi naona kuna kocha kwa sababu jina lake ni kocha
Yani kocha kwamba kocha wa kuifundisha Yanga. Yanga hii ambayo Kalunduka, Yanga hii ambayo ndoto ya wengi wanaozungumza wanasema tunatakiwa twende fainali, twende tukachukua ubingwa.
na ndo kiu kubwa.
Sasa unaenda kuchukua ubingwa na kocha wa design hii, unamwacha Gamondi? Gamondi mimi walivyokuwa nasema kwamba wanataka kwenda kumchukua kuchukua ubingwa, Gamondi alikuwa anakupa picha ya kwamba hao wanaenda kuchukua. Tunaona jinsi ambavyo walicheza na Mamelodi Sundowns, walicheza game ngumu ya ushindani na wakafanikiwa dhidi ya Belouizdad, mechi ambayo ilikuwa inataka maamuzi ya kweli kweli, yani upindue meza kwenye idadi kubwa ya magoli, magoli 4. Ilikuwa sio mchezo mzee, umeelewa? Sasa unamleta kocha ambaye huko alikotokea, yani huko yani anaondoka na stress. Sawa, unataka kumpunguzia stress na wewe mwenyewe una stress kwa sababu Yanga wametoka kufungwa Mechi mbili mtawalia.
Ndio, na Tabora. Kapasuka na Azam, kapasuka na Tabora.
Yule kule hajashinda chochote, manake mnaingia uwanjani kukutana na mtu kama Florent Ibenge ambaye kwenye mashindano ya kimataifa ana uzoefu wa kushinda hizi game.
Labda ukubwa wa aina ya wachezaji ambao wako Dar es Salaam Young Africa inaweza kapelekea mwalimu akawa na kazi rahisi ya kupeleka mfumo na kukuta kwamba timu inaingia kwenye mfumo wake na kufanya vizuri.
Inawezekana. Mara nyingi kunapobadilika kocha hata wachezaji wenyewe wanaanza kujitwist. Kuna yule mchezaji ambaye ulikuwa unahisi kama hajitumi, wakati upa kujiuliza kwamba da sisi kapoteza namba. Kwa wachezaji wanaweza wakamsaidia kocha akafanya vizuri, umeelewa? Lakini sio kocha kwenda kuwasaidia wachezaji. Unaenda kumsaidia mchezaji unamjua, ila wao wakipewa majukumu wanaweza kujituma zaidi ya vile ambavyo watakiwa kufanya, kwa sababu kocha mpya. Ndio faida pekee ya kocha iliyobakia. Lakini kocha huyo hajaandaliwa mechi yoyote ya kiushindani. Najua mechi ya kirafiki pale Avic Town zitakuwepo tu, watazicheza za kirafiki.
Kwenye Transcape wataenda sana.
Wataenda sana pale mpaka lakini unapoingia kwenye mechi za kiushindani, si ndio? Zina utofauti, approach zake ziko tofauti. Lakini huyu kocha yani muda mwingine anajiuliza Yanga walifikiria kitu gani kumtaka ukocha? Kwa sababu kocha ambaye mara kwanza Yanga walianza kuzungumza naye kwa taarifa rasmi kabisa, naweza kusema ukisema taarifa rasmi maana yake wamezitoa taarifa ambazo zinazungumzwa, si ndio? Kadir Modui,
Yule mwamba, Modui mwamba,
yule ndo alikuwa kocha sahihi wa kuifundisha Yanga. Yanga ilipofikia sasa hivi inahitaji kocha ambaye ameprove kwenye mashindano makubwa, iwe kwenye shirikisho ameprove au klabu bingwa. Sasa huyu kocha
Ramovic.
Ramovic, sawa, Sadi Ramovic hajawahi hata kufundisha, sawa, ligi kuu ambazo ni mfululizo, tuseme hata akachukua kikombe, hajawahi. Hajawahi kuwa nafasi ya pili kwenye ligi yoyote akiwa kocha mkuu, hajawahi, si ndio? Hajawahi kufundisha shirikisho, hajawahi. Hajawahi kubeba hata ngao ya jamii, hajawahi. Yaani vyovyote ambavyo ataenda kujipata Yanga, manake Yanga ni kama amekuja kumsaidia huyu kutengeneza CV, si ndio? Endapo chochote kitakachofanyika kwa Yanga anaenda kufanikiwa. Hata akicheza mechi game moja tu na Al Hilal, hata akifungwa, imemtengeneza CV kwa maisha kucheza ligi ya mabingwa.
Sawa, umemtazama sana Ramovic. Wakati tupo kwenye place hapa alizungumzia swala zima la mwalimu msaidizi ambaye watu wengi walikuwa wanamfikiria kutokea pale KMC, mwalimu Molan, lakini afisa habari wa Yanga amekanusha hilo na amesema saa 8 hapa mwalimu msaidizi tukikaa kaa tukichelewa chelewa atafika hapa. Unadhani kwa kile ambacho amekifanya Ali Shaban Kamwe hapa ndani ni ukweli kwamba si yule ambaye watu wengi wanamfikiria?
Usiwaamini sana wasemaji. Kuna kitu ambacho sisi tushakuzungumzaga mapema, alikikataa kata kata. Sio Ali Kamwe tu, hata upande wa Simba ashakataa kata kata.
Ahmed Ally.
Wote walikataa, hiyo haipo, hiyo taarifa haipo. Baadaye imetoka, bwana unajua, sasa unataka nisemeje? Yote yanayozungumzwa yaliyopo, lisemwalo lipo, huenda likaja, si ndio? Na inawezekana pia akasema kweli ni kuna utofauti, lakini usiwaamini sana. Yote yanaweza katokea.
Sawa, tuje kwa mwalimu huyu ambaye sasa inaweza akawa ama asiwe, lakini kuna asilimia kama 98 kwamba anaweza akawa ndiye yeye mwalimu msaidizi Molan kutokea pale KMC. Ni mwalimu wa namna gani?
Ni mwalimu ambaye anatumia sana mbinu za kucheza mpira, kuweka mpira kwenye mkeka. Umeelewa eh? Yaani sio ule wa direct football. Weka mpira chini tucheze katika mipango. Anaweza kaifaa sana Yanga, lakini inahitaji pia kumpa muda wa muda mrefu. Ni kocha ambaye utakuwa unakumbuka Morin alishawahi kupita pale Azam, si ndio eh? Kafanya vizuri kwa kiasi chake, ukamwamini KMC. All in all ni kwamba inawezekana Mazingira yakamkataa au yakamkubali. Unajua unapozungumzia hizi timu za Kariakoo zina mambo mengi sana. Unaweza kuwa kocha mzuri lakini bado usipate nafasi ya kuprove uwezo wako. Hizi timu ni result oriented. Umeelewa? Result oriented, siku ukifungwa bahati mbaya, ukiingia kwenye mfumo, sawa, tayari wewe unaonekana sio kocha mzuri. Kwa hiyo sidhani kama kwake itakuwa ngumu kwa sababu ligi ya Tanzania anaijua, lakini sidhani kama itakuwa nyepesi kwa kariba ya timu ambayo iko nayo sasa hivi.
Ramovic aweza kutumika kama daraja la Molan kuingia kama mwalimu mkuu kwenye timu ya Yanga.
Moran,
Ramovic kocha mpya wa Yanga, CV yake ambayo umeelezea manake hatoshi kuifundisha Yanga, lakini umeelezea CV ya Molan, umemsifia kwamba ni mwalimu mwenye mbinu. Kwa hiyo swali langu ni kwamba uoni kwamba anaweza akawa ni mwalimu kuja kuchukua nafasi ya Ramovic endapo hatafanya vizuri, kwa kama daraja la Molan kuchukua timu?
Kwa maana ya CV ana A Pro ya FIFA. Sawa? Ya UEFA. Kwa vigezo kwenye CV sina shaka naye yuko vizuri. Kwa upande wa uzoefu ndo kikwazo kikubwa sana. Unajua kila kitu unapozungumzia uzoefu unazungumzia kujua kariba, tabia za mazingira ili ushinde mazingira anasemaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye CV ambayo inazungumzia ni CV ya uzoefu. Unajua mfano Afrika ana miaka 3 tu anaifundisha TS Galaxy, ndio? Lakini baada ya muda huo yuko Yanga sasa hivi anaifundisha Yanga. Lakini tabia za Yanga zikoje? Tabia za mashindano ya ligi ya mabingwa ikoje? Si ndio? Ni mtu atakuwa surprise kwa kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika.
Sawa sawa. Tutazame Dube Day kuelekea katika mchezo huo wa Al Hilal ya Sudan. Unaona inaweza ikasaidia kwa Dube kufungua milango ya kutupia kambani?
Kuna kitu ambacho nimekiona hasa katika Dube Day. Kwanza ni kama style ya kwenda kumpangia mwalimu kwamba huyu mchezaji lazima awepo uwanjani. Umeelewa?
Yanga wameanza kupanga.
Ni kama ashaanza kumpangia mwalimu kwamba lazima awepo uwanjani. Mwalimu mwenyewe mgeni ujue, lazima atakuwa na hofu kwamba sasa ameshasema Dube Day asipokuwepo uwanjani itakuwaje? Umeelewa? Sasa hii swala nadhani wangemwachia kwanza mwalimu awe comfortable kwa sababu huko alikotoka na stress. Mimi najua ukishafungwa mara, yani umefungwa mechi 4, sawa, eh? Alafu umesuluhu, bonyeza tena hapo. Yaani kama umesuluhu mara mbili, umeelewa?
Pembeni, mbona umeanza usumbufu? Ndio tunamalizia Dube.
Umesuluhu mara mbili, umefungwa mara 4. Hauwezi kuwa na yaani ukawa nomo. Lazima kuwa na mazingira ambayo hayawezi kuwa sawa sawa. Umeelewa? Kwa hiyo mazingira ambayo yuko nayo mwalimu na mazingira ambayo timu iko nayo kwa maana ya Yanga, usifikiri ni kitu cha kawaida. Yaani hapa katikati hapa kuna shida fulani itakuja kutokea. Wewe angalia, unaenda kukutana na timu ambayo ina uzoefu wa kucheza mechi. Al Hilal juzi juzi hapa ilikuwepo kwenye mashindano ya Kagame. Sawa? Ya Kagame ilikuwepo hapa. Inavijua hivi viwanja vya hapa, inajua timu za Tanzania, inaijua Yanga vizuri kwa sababu Yanga kwenye 2021 ndo waliowatoa hawa. Si ndio? Ndo waliowatoa kwenye mashindano 2022 22.
Na 22 No, tunasema walikuwa wachanga.
Wakawatoa nje ndani kule hapa moja moja kule wakapigwa chuma moja bila. Si ndio? Hawa ndo waliowatoa, wanawajua. Kwa hiyo unapompelekea mwalimu mpya, mimi nadhani huko aliko Ibenge atakuwa anafurahi sana. Amefurahi kilichotokea kwa sababu atakuwa alikuwa anaogopa
Lugano Yanga akapata matokeo kutoka kwenye hali gani?
Yaani sio kwamba atakuwa katika hali gani ikipata matokeo. Kwa Mtanzania yoyote ambaye anapenda soka la Tanzania na anapenda maendeleo ya Tanzania, hawezi kuacha kuiombea Yanga ifanye vizuri kwa sababu iko Tanzania. Umeelewa? Lakini lazima tuweke tahadhari juu ya baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya, na mashabiki pia waelewe. Tunapoizungumzia Yanga, tunapoizungumzia Simba, tunazungumzia ni timu ambazo zinapeleka furaha kwa watu. Kwa hawa viongozi wanapofanya maamuzi yoyote, wajue kabisa wakikosea wanaumiza watu. Sawa, wakipatia wanawafurahisha watu. Lakini kwa kile kitu ambacho unahisi una 100% ya kuwafurahisha kifanye, lakini usipeleke kitu cha 25% ya furaha alafu 75 huzuni ukapelekea watu. Ndio kitu ambacho nakiona sasa hivi.